Mi naitwa Velma Majimbo, nasimama youth leader Umoja Two Ward. So my question is, inaenda kwa my fellow colleague YG Bravo, my brother. Unajua hauwezi simama youth leader, as a youth leader, hauwezi simama ka youth leader na unapangwa na mtu mwenye ako on the other side. Thank you. And another thing, ukitaka youth leader, my question is, how many youths have you mentored? Because as for me, I can actually give you my testimony. How many youths have you mentored? It's okay, it's okay, it's okay. So, sawa, sawa, sawa. So, okay. Okay, so as a youth leader, I can see like our voices kama my youth haisikiki, tunatumikwa kama trash, like fanyeni hii na hii, and we need to put an end to that. So another thing, we need to create some trainings for the youth, whereby watakuwa wanatrainiwa how to start a business, how to manage themselves in their financial status, na pia watakuwa wanapelekwa trainings za finances and how also they can try pia kutengeneza tu biashara zao na wanaandika their other fellow youth leaders. And another thing, tunataka kustop hiyo story ya kutumiwa, cause in Umoja tu I have seen kutoka zone 1 mpaka zone 8 kuna mayouth wanatumika vibaya sana. In the end, ukishatumika na mheshimiwa mnabaiwa tu drugs. It doesn't make sense to me. That's not being a mentor or a leader to that youth person. To that youth person inakuwa ni kama mnamharibu. Unapata mayouth wengi sahii wamekuwa madingo kwa sababu washazoeshwa hizi petty petty cashes za 50 bob, 100 bob, 200 shillings. If the youth are mentored well, they can do something better and they can change their lives. Thank you.